Wapendwa katika Bwana, nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hii ni risasi nyingine iwafikie.
Popote ulipo, kuwa tayari, kaa tayari, kaa mkao wa kula kupokea mafundisho yangu ya mlipuko wa Injili katika zama za mwisho, yakiletwa kwako na mtumishi wa Mungu Joel Charles Mathayo.
Wananitazama kwa jicho la hasira, lakini Bwana ataniokoa.
Mafundisho yangu na mwendelezo wa vipindi vyangu unaweza kupata katika YouTube channel yangu ambayo inaitwa jina la Joel Charles. Ingia YouTube na kiriki, utapata mafundisho yangu ambayo nimekuwa nikiweka pale kama mwendelezo wa vipindi vyangu. Kwa mara nyingine tena nimekuletea somo lako mbele yako linaloitwa siri iliyopo katika uimbaji, siri iliyopo katika mziki, siri iliyopo katika vinanda na historia zake. Leo nitaweza kufundisha kwa amani kabisa, lakini kabla hatujaweza kuanza somo letu, ningeomba tufunike macho popote ulipo, kama unafunika, kama unafanyeje, ili mradi tuweze kuomba kwa pamoja, kipindi chetu kikapate kibali na baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuomba tukija mbele zako tukinyenyekeza sana wakati huu, wewe tupate baraka zako na fadhili, tupate kibali mbele yako. Kipindi chetu hiki tunachoenda kukianza mahali hapa hivi kikapate kibali na neema na baraka na mashiko na masikio mbele za watu na watazamaji wote na kipindi katika ulimwengu huu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Nisiweze kupoteza muda na wakati, twende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo tumeweka mezani. Ulimwengu huu ndugu yangu umeumbwa na Mungu, na Mungu wetu ni mmoja, japo imani tofauti, lakini wakati mwingine Mungu wetu sio mmoja kama inavyoaminika. Tunatofautiana Mungu. Nitakufundisha. Mungu wetu aliyetuumba anapenda sifa, anapenda kusifiwa, anapenda kuimbiwa, anapenda kuabudiwa na kutukuzwa. Na ni Mungu mwenye wivu sana, ambaye hapendi kushare utukufu na Mungu mwingine. Ni Mungu mwenye wivu sana ambaye hapendi kushare utukufu na miungu mingine. Ni Mungu wa kipekee sana aliyetuumba, ambapo anataka apate thamani ya upekee yake peke yake kulingana na mambo yake aliyofanya. Hivyo kulingana na kupenda sifa, akaamua kumuumba malaika wa kumsifu yeye, ambaye alimpa kwa jina la Kerubi, akamweka katika bustani ya Edeni huko mbinguni. Malaika huyu kazi yake ilikuwa ni moja tu, kusifu na kumwabudu. Unajua Mungu wetu anavyopenda kusifiwa, anavyopenda kuabudiwa. Kwa akaamua kuumba malaika special, kazi yake ni moja tu, ya kumsifu. Na alipomuumba akamweka katika bustani ya Edeni, ambapo alimwekea kila kitu. Hiyo bustani ilijaa vitu vya thamani, madini, yaspi, kila aina ya madini ambayo wewe unayajua yalikuwa katika hiyo bustani ya Edeni. Tuelewane, hii sio Edeni. Edeni alikaa Adamu na Eva, lakini kerubi alikaa bustani ya Edeni huko mbinguni, ila Edeni yenyewe ilikuwa hapa juu ya nchi. Sasa kerubi kila alikokuwa akipita, malaika walimpigia magoti, walimuinamia kumsujudia. Kulingana na hizi sifa, kerubi akapandisha mabega, akataka na yeye aabudiwe kama Mungu, hivyo alitaka kumpindua Mungu. Ndipo vita mbinguni vilipiganwa. Malaika Mikaeli, malaika wa vita, na malaika wenzake na jeshi lake walipigana vita na jeshi la kerubi, ambapo kerubi hakufua dafu, alishindwa hivyo vita na akatupwa chini kuzimu, ambapo aliweza kuwa ibilisi, shetani, nyoka mkubwa. Kulingana na ule uasi ambao alikuwa ameuasi, alipewa hiyo laana na adhabu yake ni moto wa milele, jehanamu. Basi Mungu kwa sababu anapenda sifa, ikabidi amuumbe mwanadamu. Kuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, ambapo aliwekwa ni yeye, aliwekiwa kila kitu ndani ya bustani. Maisha yake yalikuwa safi kabisa, lakini alipoingia kwenye dhambi, vile vitu vyenyewe vikapotea. Turudi kwenye somo letu. Kerubi alivyotupa kuzimu, aliondoka na bustani yake, aliondoka nayo. Alipoondoka nayo ile bustani na ule muziki wake akawa ameondoka nao, akajimilikisha yeye kama yeye. Ndipo leo hii ule muziki ambao kerubi alipewa kumwimbia Mungu akaugeuza kerubi anapojua hivi, kwa sababu anaumiliki, anautawala yeye, anaumiliki yeye muziki huu, ambapo amekuwa na namna ya kutumia anapojua yeye kupotosha wana wa Mungu. Kuna mahali Yesu alienda kujaribiwa na Ibilisi. Ibilisi alimpandisha Yesu juu ya kilele cha mlima, akamwambia, tazama, yote hii ni miliki ya ulimwengu ambao naimiliki mimi. Gani shetani anapoamua kujimilikisha vitu vya kimungu, anasema anamiliki yeye.
Lakini sio kweli, hivi vitu anavitoa kwa Mungu, lakini ameweka namna ya kuvimiliki yeye, na alisema mimi huwa nampa kila mtu anipendaye. Leo hii wewe ukimwinamia, kumsujudia, anakupatia. Ni kweli utajiri anao, mali anazo, kila kitu anacho, ila sasa anakupa kwa masharti. Masharti gani? Utoe damu, uue mtu, utoe kafara, ndipo anakupatia. Hata huo muziki ambao aliondoka nao kule mbinguni, ambao alikuwa amepewa na Mungu, ametunukiwa na Mungu kama zawadi ya kumwimbia yeye, huo muziki anao, ila yeye anautumia kinyume na ilivyokuwa imekusudiwa na Mwenyezi Mungu.
Enyi watu wa mataifa yote duniani, popote pale mnaponisikiliza na kunifuatilia, mimi ninadawa, mimi ninazungumza ukweli wangu huu ambao nimeendelea kuzungumza kwa njia ya karama zangu hizi mbili ambazo Mungu amenipa kwa njia ya kuhubiri pamoja na kuimba, nimezitumia ipasavyo.
Leo hii tunao wasanii wakubwa duniani ambao ni waimbaji wa muziki, wanatuimbia Bongo Flava na tunawapenda kweli kweli, wanatuimbia singeli, wanatuimbia hip hop, wanatuimbia reggae na wanahiti kweli kweli. Hawa ni wasanii ambao wamewachonga yeye kwa ajili ya kumpa utukufu yeye na sio kumpa utukufu Mungu wetu sisi ambaye tunamjua.
Najua ukweli huu umenigharimu sana, umenipa changamoto katika ndoa, umenipa changamoto katika familia kiujumla, umenipa changamoto kiudumu, umenipa changamoto ya uchumi.
Hawa leo hii wakimwinamia, wakimtukuza, anawapatia mziki ule. Mziki safi kweli, ikipigwa zile ala masikioni mwako zikisikika, unafurahia, unasema kuwa huu ni mziki.
Lakini kwa sababu Yesu alisema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, Yesu hatotuacha.
Unakaa pale umechoka na familia yako, mnatazama runinga, mnasikiliza redio, mnasikiliza mziki ya simu zenu.
Nimeamua kusimamia kweli, siwezi kusema ya kwamba mimi ndiyo chanzo.
Ile mziki ikipigwa ikisikika masikioni mwako, ina mashiko fulani hivi, ina hisia fulani hivi ambayo inakuvutia wewe uendelee kusikiliza mara na mara na mara, yani zaidi na zaidi, ambayo kumbe ile miziki imeandaliwa kuzimu, ambapo wewe inakuwa inakuvuta polepole, inakuwa inakupoteza polepole pasipo wewe kujua, pasipo kushtuka.
Najua kwamba ni mdhambi, ni mdhambi kuliko wadhambi wote, lakini tunapofika kwenye swala la kusimamia kweli, tunasimamia kweli ya Biblia, tunaizungumza kweli ya Biblia. Wapendwa, mimi na dawa, tuko katika nyakati za mwisho. Sio kila kanisa ni kanisa, sio kila sehemu ambapo wanamtaja Yesu.
Kumbe huu ni mziki ambao anakupatia, amewapatia hawa watu wake, vibaraka wake, ajenti zake, kwa ajili ya kufanikisha kazi yake ambayo yeye amekusudia dunia yote kuitumbukiza shimoni, kuitumbukiza kuzimu, pasipo kujua.
Wengine wanakanyagishwa mafuta, wengine wanafanya ibada za mafuta, wengine ibada za chumvi, wanaambiwa injili ya Israeli. Ukweli umepuuzwa na uongo umechukua nafasi kubwa. Mungu atusaidie katika siku za mwisho.
Hata wana wa Mungu wanaosema kuwa wameokoka, wanampenda Mungu, wanampenda Yesu, wenyewe ukiwakuta wanasikiliza hii muziki kwa sababu kuna namna fulani hivi ambapo kuna nguvu ya ziada ambayo imewekwa mule na huyu muovu, pasipo sisi kujua, inapo tupoteza. Huo muziki uliandaliwa kwa ajili ya kumsifu Mungu pekee, lakini leo hii Mungu hasifiwi, Mungu haabudiwi. Mungu, watu wako tayari kuimba nyimbo kusifia wake zao, kusifia mapenzi, kusifia wenzi wao, kusifia nchi, kumsifia mtawala, lakini hawako tayari kuimba wimbo wa kumsifia Mungu, wa kumwabudu Mungu. Na hata wimbo ukipigwa wa kumwabudu Mungu unakuwa yani watu hawako tayari kusikiliza. Yaani kwa mfano unaenda leo hii ba pale ba hatukuzwi Mungu, ila anatukuzwa. Unaona, mtu leo hii anatumia akili kubwa, anatumia gharama kubwa, anatumia bajeti kubwa, anaandaa mziki, sio kwamba anamsifu Mwenyezi Mungu kama inavyostahili, bali anaenda kumsifia mke wake, anamsifia mpenzi wake.
Hii ni risasi nyingine iwafikie. Wananitazama kwa jicho la hasira, lakini Bwana ataniokoa.
Lakini cha ajabu, hata mapenzi yanayosifiwa hadumu mwezi, hadumu mwaka, sio ya kujenga, sio ya matengenezo, wanaachana. Lakini bajeti aliyotumia kumsifia kubwa sana. Unajiuliza hii ni kwa nini? Kumbe huu ni mziki ambao uko kwingine, ni mziki ambao umeibiwa kutoka katika wana wa Mungu, ni mziki ambao umeibiwa kutoka kanisa la Mungu. Ndipo leo hii tunapigwa kuzimu, tunapigwa hivyo katika mambo yasiyofaa. Unaona ndugu yangu. Sasa basi, hata hawa wanamziki ambao yeye anawaandaa, anawapa masharti na gharama kubwa, anataka ni watu wazima wacheze wakiwa wamevua mashati, wakiwa vifua wazi, wananengua. Kumbuka hao wasanii hao wana wake zao, wameoa, wana watoto, wana sehemu ambapo wanasema baba mkwe, mama mkwe, lakini hiyo aibu yote wanaivua, wanacheza wakiwa uchi, wanatumia mavideo kuni ambao wako uchi kabisa, wanasifiana. Unaona jinsi gani inaleta picha ambayo haifai. Ukisoma, yani kusomea andiko ndugu yangu, uweze kujua kwamba ninachokizungumzia ni nini. Kwani kusomea andiko, mtumishi mwana wa Mungu. Ukisoma Zaburi ya 98, ukisoma ile Zaburi ya 98, hiki kitabu kizuri sana kilichoandikwa na Daudi, Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 98. Soma hii Zaburi ya 98, mstari wa kwanza anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Misho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti Imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume. Kubwa, sikiliza. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na kwa adili. Hebu fikiria, mpaka bahari iimwimbie Mungu, mito na ishangilie, upepo na uvume, milima ipige makofi. Wewe ndugu yangu, mbona umependelea kuliko hiyo? Lakini haumsifu Mungu, unasifu unachokijua wewe mwenyewe. Ngoja nikwambie, ngoja nikuonyeshe jinsi hivi hivi ameweza kutaja vifaa vya muziki. Ametaja kinubi, ametaja kinanda, kuna marimba, kuna matarumbeta, kuna vuvuzela, kuna kila aina ya vyombo ambavyo unavijua. Amesema tuvitumie kumsifu yeye, lakini leo hii tunasifu mapenzi. Ngoja nikuibie siri iliyopo katika kinanda. Kwa waliosoma kinanda, kwa wanaojua kupiga kinanda, watakubaliana na mimi. Kinanda kina funguo 14. Kinanda kina funguo 14. Kuna funguo C. Wimbo wowote ule ukitaka kuupiga lazima uwe unajua funguo C. Kuna funguo G, kuna funguo F, ziko zimepangana mpaka funguo 7. Ukishazijua hizo funguo 7, unarudi flat, unarudi kinyume nyume hivi, na yenyewe ni funguo 7 mpaka unakuja kuishia ulipoanzia. Mna kwamba ile 7 ya kwanza uliyoenda na 7 ya pili uliyorudi, ukizijumlisha zinakuwa 14. Mpiga kinanda yeyote anataka kupiga kinanda lazima ujue hizi funguo 14. Ndio maana ikaitwa keyboard. Key, ufunguo. Maana kwamba pale hivi hiyo ni imelokiwa, kuna namna, kuna siri kwenye kinanda. Ndio maana ikaitwa keyboard. Key imesimama kwa ajili ya ufunguo. Key ni Kiingereza tu ndugu yangu, ile kimesimama kwa ajili ya ufunguo. Kwa Kiswahili tunasema hivyo ni ufunguo. Maana kwamba kinanda ni ufunguo. Kuna siri kwenye kinanda. Kuna wimbo unaandikwa, lakini kila mtu anapiga kivyake. Lakini wenzetu wa Katoliki, wa Roman Katoliki, wenyewe wanaopiga kinanda wanajua funguo 15, tofauti na wapiga vinanda wengine. Hawa wameenda zaidi wakapata funguo ya 15, ambapo wanajifunza hizi 14 kama kawaida, ila funguo ya 15 wanaita nota. Mtu yuko Dar es Salaam, mpiga kinanda anajua nota funguo ya 15, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Mbeya. Kama anajua hiyo funguo ya 15 inaitwa nota. Wakaandikiwa wimbo na mtu mwingine tofauti kabisa ambaye hata hawamjui. Wakaandikiwa wimbo, wakapewa. Watakapoenda kuupiga watapiga pigo hili moja na wimbo utafanana. Ndio maana nyimbo za Roma zinafanana. Wimbo unaoimbwa Mbeya wa Roma ni Katoliki na wimbo unaoitwa Morogoro au Katavi ukipigwa unaelewana, ni ule ule, beti zile zile, pigo ni lile lile, kwa sababu kuna wanafunguo ya 15 inaitwa nota. Wanaojua kinanda watakubaliana na mimi. Sasa hiki kinanda kimeibiwa, hawa watu hawa wapiga kinanda. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja usichokijua kuhusu wapiga kinanda. Mpiga kinanda aliyeoa akatulia na mke wake, 100%, 100% au 2%, aliyeoa na ametulia nyumbani kwake akiwa na mke wake. Kwa sababu gani?
Enyi watu wa mataifa yote duniani, popote pale mnaponisikiliza na kunifuatilia, mimi ninanawa, mimi ninazungumza.
Ameweza kutukana zile funguo 15 au 14. Amejua kuna siri, kwa sababu pale hivi kuna vitu ambavyo vimefungiwa. Ule mziki umeibiwa, unatumika isivyotakiwa.
Ukweli wangu huu ambao nimeendelea kuzungumza kwa njia ya karama zangu hizi mbili ambazo Mungu amenipa kwa njia ya kuhubiri pamoja na kuimba, nimezitumia ipasavyo.
Sasa ameweza kufungua vile vitu, ile spirit iliyopo katika mziki. Muasisi wake aliweza kuwasi, alimwasi Mungu. Muasisi wa mziki Kerubi alimwasi Mungu.
Najua ukweli huu umenigharimu sana, umenipa changamoto katika ndoa, umenipa changamoto katika familia kiujumla, umenipa changamoto kihuduma, umenipa changamoto kiuchumi.
Hivyo kuna vitu ambavyo, kuna spirit ambayo imeanzishwa na muasisi wake. Kwa hiyo ukishakijua kinanda, ile spirit inakuvaa, inakuwa unatembea. Wao watu wanatembea gani?
Lakini kwa sababu Yesu alisema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo.
Vichwa viko hivi, vichwa viko huku, wanatembea kichwani, kinanda kinasikika, kinanda kinalia.
Yesu hatotuacha. Nimeamua kusimamia kweli.
Kwa hiyo siri moja usiyoijua.
Siwezi kusema ya kwamba mimi sio mdhambi.
Nilipofika form 2 nilienda kujifunza kinanda.
Najua kwamba ni mdhambi, ni mdhambi kuliko wadhambi wote, lakini tunapofika kwenye swala la kusimamia kweli, tunasimamia kweli ya Biblia, tunaizungumza kweli ya Biblia.
Kipindi hicho form 2 ilikuwa ni mwaka form 3, form 2 ilikuwa ni mwaka 2017. Nikiwa na umri wa miaka 15.
Wapendwa, mimi na nawa tuko katika nyakati za mwisho.
Nilienda kujifunza kinanda.
Sio kila kanisa ni kanisa, sio kila sehemu ambapo wamemtaja Yesu.
Niliambulia kujua funguo mbili tu, funguo C na funguo G. Na leo hii ukinipa kinanda nikupigie hizo funguo siziwezi.
Wengine wanakanyagishwa mafuta, wengine wanafanya ibada za mafuta, wengine ibada za chumvi, wanatoi chumvi ya Israeli.
Kinanda kimewekewa torati moja, kimewekewa sheria moja.
Ukweli umepuuzwa na uongo umechukua nafasi kubwa.
Ukitaka kukimaster vizuri, jifunze vizuri, soma ukiwa na umri wa miaka 5 hadi miaka 9 au 10.
Mungu atusaidie katika siku za mwisho.
Hapo watu wengi ndio wanajua kinanda hapo hivi. Ila kwa umri ukianza kubalehe pale hivi, kupiga kinanda inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Kuna namna ambavyo yani muasisi yake aliweka masharti magumu kukijua, ndio maana kikaitwa keyboard. Hawa watu wanaojua vinanda wanatembea vichwani mwao humu, kinanda kinalia, kinasikika, kinawapelekesha. Hawa watu ndio wanaoongoza kiuasherati na hawatulii sehemu moja, wanakaa eneo hili na eneo jingine. Ni watu wa kuhamahama, hawatulii. Wakipiga wimbo yaani unasikia yani kubarikiwa fulani hivi, lakini yeye anachokipiga hakiishi, anachokifundisha kwenye wimbo wake hakifanyi. Anaweza kapiga wimbo mzuri kabisa kumtukuza Mungu, mkacheza mkashangilia mpaka mkasema ibada leo imebarikiwa, lakini yeye anachokipiga pale kwenye kinanda, akitoka hapo haendi kuishi, anaenda kufanya mazonge mengine. Ni watu wanaoongoza kufanya umalaya na uasherati, ni watu wanaoongoza kufanya uzinzi, ni watu wanaoongoza kuoa wake wengi, na ni watu ambao wanaongoza kula rushwa, na ni watu ambao wanauza Injili.
Hii ni risasi nyingine iwafikie. Wananitazama kwa jicho la hasira, lakini Bwana ataniokoa.
Kuimba ni kutangaza Injili, ni kumtangaza Mwenyezi Mungu, ni kumsifia Mungu. Lakini nikitaka piga kinanda aje kwako kanisani kwako au kwenye kwaya yako akufundishia na kwaya yako akupigia kinanda, lazima umlipe. Wewe unafanya biashara au unafanya Injili? Haya, tuambie wewe, unamwimbia nani? Unamtukuza nani? Unamwabudu nani? Unaona jinsi gani huyu kerubi alivyoweka masharti magumu kwenye hiki kinanda, kwenye kuimba, kwenye kusifu. Haya, hao nilikuwa nazungumzia hawa waimbaji wa kanisani. Tuje kwenye waimbaji wenzetu wa upande wa pili, waimbaji wanaoimba gospel, uinjilishaji, nyimbo za Injili, na wanaoimba bongo flava. Wanaovuma zaidi ni waimbaji wa bongo flava, kwa sababu wenyewe wamekubali 100% kukubaliana na masharti, wanaimba anavyotaka yeye. Ila hawa huku wenyewe wanaosema kama tunamwimbia Mungu, wenyewe ni watu wa kawaida sana kwenye jamii yetu. Tunaona watu wa kawaida sana ambao hawana maajabu, kwa sababu hawa huku wanapaishwa, wanang'arishwa, wapewa nguvu ya ziada, ila hawa huku wanaotumia nguvu ya Mungu wanaonekana kuwa ni wa kawaida sana. Msije ya uimbaji, msije katika kinanda. Unaona, kwa ndugu yangu, mimi na wewe, kuanzia leo natamani kabisa, natumaini kabisa utarejea malangoni pa Bwana, utarejea mahali pa Bwana. Ngoja nikuonyeshe siri nyingine iliyopo. Ukisoma hiyo hiyo Zaburi,
Ya kuokoka kwangu, nikaenda makanisani,
ukisoma hiyo Zaburi, Zaburi ya 50 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wote wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliyayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Wewe leo hii unapumua, una pumzi ndugu yangu, uko hai, Mungu amekuweka hadi leo, amekuweka wakifu hadi leo, unafanana naye, amekuumba kwa mfano wa sura yake, unamsifu nani? Hebu kaa upige tathmini, ufikirie. Tangu jua linachomoza alfajiri mapambazuko mpaka jua linakuchwa jioni, unamsifu nani? Unamwimbia nani? Na makanisa mengi ya leo wanamsifu shetani, wanamwabudu shetani. Nyimbo zinazopigwa makanisani leo sio nyimbo za kimungu, ni nyimbo za mashetani. Ukitaka kujua, fuatilia makanisa mengi leo wanavyopiga nyimbo zake, wanavyoimba, staili zinazochezwa, utakuta wanacheza staili ya mayele, wengine wanapiga mayele, sio mayele amefanyaje, wanapiga staili ya mayele, wengine unakuta wanacheza dance, wameweka maisha ya ajabu, utakuta wengine wanacheza staili za singeli, utakuta wengine wanashika ni Michael Jackson. Yaani ni shetani, ushetani umeingia makanisani leo hii ndugu yangu. Kanisa limepotea, limetumbukizwa kuzimu na muasisi wa muziki na muasisi wa kinanda. Zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezikusudia tumwimbie zimeibiwa, zimetumika namna ambavyo haipaswi. Niombe neema ya Mungu kupitia hili somo la leo upate kitu, upate kujifunza. Lengo langu mimi sitaki usifie hivyo wengine wanavyosifu, bali msifu aliyekuumba. Ndugu yangu, ukisoma Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, Ayubu alisema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Leo na kuacha mwenye mstari, na mstari huo. Mwenye hekima atakuwa amesikia neno langu, mwenye kuelewa na aelewe, mwenye kuongoka na okoke. Utukufu wa Mungu kufunike ndugu yangu. Tapiga tathmini, fanya maamuzi leo. Unamsifu nani? Unamwimbia nani? Unamwabudu nani? Rejea mlangoni pa Mungu, neema ya Bwana itawale kwako, ubarikiwe, upate kubarikiwa na zaidi na zaidi, katika jina la Yesu wa Nazareti, amen.